이번 주에 저와 여러분들이 정말 교회를 위해서 기도를 많이 해야 되겠습니다.
Mimi na ninyi tunapaswa kumwomba Mungu sana kweli kwa ajili ya kanisa wiki hii inayoanza.
이 말씀을 준비하면서 이렇게 기도하는데 저는 하나님께 너무 이 감사의 기도가 나오더라고요.
Katikati ya kuandaa neno la Mungu na kumwomba Mungu, nikajikuta na shukurani mbele za Mungu wiki hii.
저는 복음을 알고 하나님의 큰 은혜를 받고 기도할 때마다 아프리카를 이 마음에 담도록 하나님 이렇게 은혜를 주셨어요.
Mara baada ya kupokea Injili na katika kuomba Mungu akaruhusu mimi niweze kuiweka na kuihifadhi Afrika ndani ya moyo wangu.
그때가 내 나이가 27살, 8살 그때였어요.
Wakati ule umri wangu ulikuwa miaka 27, 28 hivi.
그래서 아프리카에 정말 이 내가 받은 이 복음과 그리고 이 성경적인 전도, 이 비밀을 전달해야 되겠다 하는 이제 그런 마음을 가지고 기도했거든요.
Nimeomba Mungu nikiwa na Injili ambayo ninayo na uinjilishaji wa Afrika, nilimwomba Mungu kwa ajili ya hiyo siri ambayo Mungu amenipa ndani yangu.
그리고 아프리카 하면은 나라가 많은데 그 중에 아프리카에서 가장 이게 발전된 그런 나라가 사우스 아프리카잖아요.
Afrika ina nchi nyingi na katika hizo nchi, nchi ambayo imeendelea sana kama unafahamu ni Afrika Kusini.
그래서 하나님께 사우스 아프리카로 나를 보내달라고 그렇게 저는 기도했어요.
Kwa mimi nilimwomba Mungu, naomba Mungu nipeleke South Africa, Afrika Kusini.
근데 하나님이 문을 안 여시더라고요.
Lakini nikashangaa Mungu hakufungua mlango wa mimi kwenda South Africa.
한 2년 동안 기도했는데.
Niomba Mungu miaka miwili kabisa.
그러면서 문을 열어주신 나라가 바로 이 탄자니아입니다.
Na katikati hayo Mungu akafungua mlango wa mimi kuja Tanzania.
그래서 2004년 5월 22일 날 제가 다레살람에 오게 되었습니다.
Kwa mwaka 2004 mwezi wa 3 tarehe 22 nikafika Dar es Salaam pale kwa mara ya kwanza.
그리고 한 2년 동안 이제 스와힐리어를 제가 배웠어요.
Nikajifunza pale Kiswahili kwa miaka miwili.
그리고 나서 오게 된 곳이 바로 이 모시입니다.
Na mara baada ya hapo eneo ambalo nilikwenda kwa mara ya kwanza nilikuja huku Moshi, nikafika Moshi.
여기 와가지고 복음 편지라는 그 책을 번역을 하면서 그리고 모시 테크니컬 그 스쿨의 문이 열려가지고 제가 그 학교에 이제 가게 되었죠.
Nilifika huku nilikuwa na tafsiri barua za habari njema na Mungu akafungua mlango pale Moshi Technical, nikaenda pale Moshi Technical siku moja.
거기서 만난 이 제자들이 바로 통역하고 있는 바라카, 그리고 또 마이클, 또 루송구, 이런 제자들이었죠.
Mmoja wapo wanafunzi ambao nilikutana nao kule Moshi Technical ni Baraka, pia tafsiri Mike Lusungu na wengine ambao nilikutana nao kule kipindi hicho.
저 계산을 해보니까 한 16년, 7년 되더라고, 얘들을 만난 지가.
Nilipofanya mahesabu mara baada ya kukutana na hawa wanafunzi wangu ni kama miaka 16 sasa hivi, miaka 17 inapita.
그리고 하나님의 인도하신 가운데 이게 뉴랜드에 이렇게 와가지고 지금 이제 하나님이 원하시는 그런 교회를 세우기 위해서 계속 기도하고 있죠.
Na katikati ya Mungu niongoza nikaja siku moja huku Newland na tengeneza kanisa ambalo Mungu analitaka, nikafika huko siku moja.
그래서 저는 이제 모시 타운에 교회를 하고 있었거든요.
Nilikuwa na kanisa kule Moshi Town wakati fulani kipindi kile.
그런데 거기서 한 사람이 예수 영접을 했어요.
Lakini katikati ya wale waliofika mmoja wapo alimpokea Yesu pale.
거기에 이제 물린지를 하는 이 사람인데, 그 사람이
Alikuwa ni mlinzi akampokea Yesu pale.
그 예수님을 이제 영접했으니까 그 집에를 한번 가보고 싶더라고요.
Kwa hiyo mara baada ya kumpokea Yesu nikatamani kutembelea nyumba yake siku moja.
그 사람이 살고 있는 집이 여기 뉴랜드에 있습니다.
Nikakuja kugundua eneo ambalo alikuwa anaishi yule mtu ni huku Newland.
2012년도인가 그때 여기 왔어요.
Kama mwaka 2012 hivi.
집에 왔는데 거기 이제 아이들을 제가 보게 된 거죠.
Nikaja pale nyumbani kwake, nilichokiona nikaona kitu cha kwanza watoto ya manyumba.
아이들을 보면서 제 마음속에 기도가 되었어요.
Nilipowaona wale watoto, Mungu akanipa maombi ndani ya moyo wangu.
저 아이들이 바로 우리의 미래인데,
Wale watoto ni future yetu.
저 아이들이 이렇게 버려져 있구나.
Kumbe wale watoto wametupwa na kuacha namna hiyo.
내가 저 아이들을 도와야 되겠다.
Nikawaza lazima niwasaidie hawa watoto.
하나님 나에게 저 아이들을 도울 수 있도록 이렇게 인도해달라고 기도하기 시작했죠.
Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu ili aniongoze mimi basi niweze kuwasaidia wale watoto. Nikamwomba Mungu.
이제 여기에 사는 지역 주민들도 원래 여기 살던 사람이 아니고 여기 TPC 회사가 있기 때문에 다른 지역에서 이렇게 많이 와가지고 일자리를 얻기 위해서 살고 있는 그런 사람이 많았습니다.
Na pia nikagundua kumbe watu ambao wanaishi hapa sio hapa TPC, ni watu ambao wameletwa naishi kiwanda cha TPC, wengi wametoka mbali wako hapa wanaishi kwa sababu ya kiwanda. Nikagundua pia hicho kitu.
그리고 TPC에 퍼머넌트로 이제 취직을 하게 되면은 좀 뭐 이렇게 그래도 이제 살 수 있지만은 비바루아는 좀 힘들잖아요.
Ukipata ajira pale TPC kidogo unaweza uka manage maisha yako kasehemu, lakini kama ni kibarua tu kwenda kwa siku, mazingira yanakuwa magumu wakati fulani.
부모들이 경제적으로 이제 힘드니까 아이들을 도와줄 수 없는 그런 상황인 거죠.
Kwa nikaona ile hali ya kuwa na ugumu kwa namna hiyo kwa wazazi hawana uwezo wa kuwasaidia watoto wao.
그래서 하나님 앞에 기도했는데
Nikamwomba Mungu,
지금까지 이렇게 오게 되었어요.
mpaka sasa nimefika hapa.
아무것도 없었죠, 이렇게.
Hakukuwa na chochote hiki.
기도하면서 하나님이 여기까지, 오늘까지 이렇게 인도해 주셨어요.
Katikati kwamba Mungu ameniongoza mimi mpaka leo muda huu mahali hapa sasa hivi.
처음에 시작할 때 아이들, 그 말씀 들은 아이들이 지금 많이 이렇게 자랐죠.
Mwanzoni watu tulikuwa nao watoto ambao wanasikia neno la Mungu kwa mara ya kwanza kabisa, sasa hivi wamekuwa sana, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 복음을 들으면서 자란 여러분들은 진짜 앞으로 하나님이 어떻게 축복하실지 몰라요. 이미 축복하시지만.
Kwa ninyi ambao sasa mnasikia injili neno la Mungu hili, hatujui kwa mbele Mungu atabariki namna gani. Ingawa sasa tayari mmebarikiwa, lakini hatujui kwa mbele Mungu atabariki ninyi kwa namna gani, hatujui.
근데 아이들을 통해서 또 이 부모들에게 이 복음이 들어갈 수 있도록 제가 기도했었거든요.
Lakini pia niomba Mungu injili hii iweze kuwafikia wazazi wa hawa watoto, kupitia watoto injili hii iwafikie wazazi wao. Nilimwomba Mungu.
또 아이들을 통해서 만난 부모들이 또 이렇게 교회로 오게 되고,
Na pia wazazi ambao tumekutana nao kupitia watoto sasa hivi wapo kanisani, wengine wanakuja.
특히 마마 엔조나 뭐 마마 리디아 같은 이제 이런 멤버들을 통해서 이 지역에 다른 사람에게 지금 문이 열리고 있더라고.
Sasa members kama mama yetu na mama Lydia wamekuwa milango ya watu wa hili eneo, nimeona.
다락방이 열려가지고 Bwana Yesu asifiwe. 다른 사람에게 이제 복음이 전해져 가지고 사람들이 복음 받는 역사가 일어나는 거예요.
Tarakpang imefunguliwa kupitia wao na watu wengine, harakati za injili zimeweza kutokea kwao kupitia hao.
야, 이거 참 너무 감사하구나.
Nikamshukuru Mungu sana kweli kwa jambo hilo kuliona.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 또 벤자민 그 단이 어머님도 이제 교회를 나오셔가지고 예배 드리는 모습이 보니까 너무 참 감사해요.
Sasa hivi nikimwona Mama Benja, mama yake na Dani ambaye yuko hapa anaabudu pamoja na sisi, kweli namshukuru Mungu sana nikiona kuwepo kwake mahali hapa.
하나님이 우리 아이들을 통해서 이제 이 복음이 요 지역에 이렇게 확산되고 있구나 하는 걸 제가 이제 보게 됩니다.
Nimeweza kuona injili kuenea kwenye eneo letu kupitia watoto wetu, kumbe nimeweza kuona kitu hicho.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 절대 계획이 자, 이 올바른 복음이 여기에 증거되는 거예요.
Mapenzi kamili ya Mungu ni hii injili sahihi na kamili kutangazwa na kuhubiriwa kwenye ile eneo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
그리고 그 복음 속에서 나오는 성경적인 전도, 이 다락방 전도가 여기에서 일어나는 게 하나님의 절대 계획입니다.
Na pia mapenzi kamili ya Mungu, uinjilishaji wa Biblia wa Tarakpang utokee katikati ya hiyo injili kamili ambayo inahubiriwa huku.
Bwana Yesu asifiwe. 이거는 내가 하는 게 아니에요.
Hili jambo si mimi ambaye nalifanya jamani.
모든 것이 하나님의 말씀대로 되어지거든요.
Mambo yote yanatendeka sawasawa na maneno ya Mungu.
이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되고 난 그 이후에 끝이 오리라.
Injili hii itahubiriwa mpaka mwisho wa nchi, na ndipo ule mwisho utakapokuja, Biblia imesema.
이 탄자니아와 아프리카에 이 올바른 복음이 아직까지 정확하게 증거되지 않은 것 같아요.
Hii injili kamili bado haijaenezwa na haijahubiriwa sawasawa Tanzania na Afrika bado.
이거는 그 누구도 막을 수가 없어요.
Lakini hakuna yote ambaye anaweza kazuia hii injili isifike huko, hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 이 흐름 속에 있기 때문에 되어질 수밖에 없는 거예요.
Kwa sababu sisi tupo ndani ya huu mkono, haitakuwa na budi bali kutendeka tu yenyewe.
그래서 오늘 예수님이 세우신 이 mitume, 이 mitume는 목사를 이야기해요. 목사.
Kwa wale mitume ambao leo Yesu amewaimarisha na kusimamisha, wanaelezewa kama wachungaji, wachungaji hao.
이 올바름 가진 목사들이 이제 일어날 수밖에 없는 거예요.
Haitakuwa na bali wachungaji sahihi kuinuka tu na kutokea sasa.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 예수님이 따로 세우신 70인 제자들이 일어날 수밖에 없는 거예요.
Na pia haitakuwa na bali kutokea tu kwa wanafunzi 70 ambao Yesu aliwaimarisha, watatokea tu.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 하나님이 모든 것을 더하시는 이 축복을 여러분들이 받을 수밖에 없다니까요.
Na nyinyi hamtakuwa na bali kupokea zile baraka ya kupokea na mambo mengine yote ambayo mtazidishiwa, hamtakuwa na bali kupokea tu vile vitu Mungu anatoa.
할렐루야.
Amen.
진짜입니다, 이거.
Kweli nawaambia,
그렇게 될 수밖에 없어요.
haitakuwa na budi bali kutokea tu hivyo.
우리가 열심히 한다고 되는 게 아니요.
Haya mambo yatokea kwa sababu tumefanya kwa bidii? Hapana.
하나님의 절대 계획 속에 있으면 되어질 수밖에 없는 거라니까.
Ukiwa ndani mapenzi kamili ya Mungu, ya mambo yanatokea menyewe tu.
요즘에 저는 이제 하나님이 이곳에 원하시는 교회가 세워질 수 있도록 기도를 시작했습니다.
Siku hizi nimeanza kwa maombi ya kupatikana kwa kanisa ambalo Mungu analitaka liimarishwe kwenye ile eneo.
예수님이 직접 세우신 이 교회의 모델이 있다면
Kama kutakuwa na mfano wa kanisa ambalo Yesu aliliimarisha yeye mwenyewe moja kwa moja,
초대교회 아닙니까?
je, si halitakuwa kanisa la kwanza jamani?
이 모델이 바로 초대교회.
Kanisa la kwanza ni model, ni mfano wa makanisa yote.
초대교회 성도들은 성경에 120명 정도 된다고 나오죠.
Washiriki wa kanisa la kwanza kwa Biblia wanaelezewa walikuwa 120.
120명.
Watu 120.
사도들이 12명이었죠.
Mitume 12.
그리고 누가복음 10장에 보면은 70명의 이 제자가 있습니다.
Kwa hivyo angalau kwa 10 inaelezea wale wanafunzi 70.
12명의 mitume가 있었고 70명의 제자가 있었죠.
Walikuwa mitume 12 na wanafunzi 70.
그러면 몇 명입니까?
Hao jumla ni wangapi jamani hapa?
82명 아닙니까?
Sio 82 hiyo?
그러면 38명은 kawaida, waumini wa kawaida,
Hawa 38 ni walikuwa ni waumini wa kawaida waliobaki kutimiza hiyo 120.
나 Remnant. 이래가지고 120명 정도 됐어요.
Jumla yake wakawa watu 120.
지금은 우리는 목사예요.
Kama ingekuwa sasa hivi hawa tunawaita wachungaji hawa 12.
이거는 viongozi wa kanisa.
Hawa ni viongozi wa kanisa kwa sasa tukielezea.
Bwana Yesu asifiwe. 목사들은 말씀과 기도에만 전무할 수 있도록 하나님이 이 viongozi wa kanisa를 세웠다.
Mungu aliimarisha viongozi wa kanisa ili wawasaidie hawa wachungaji waweze kuelezea watu neno la Mungu tu basi.
그리고 아이들도 있고
Na pia watoto walikuwepo.
waumini wa kawaida도 있고.
Waumini wa kawaida pia walikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 요렇게 시작을 하신 거예요.
Yesu alianzisha kanisa namna hii.
그래서 우리 교회도 이런 모델적인 교회로 아프리카 살리고 세계 살리는 교회로 세워질 수 있도록 이번 주에 우리가 진짜 기도해야 되겠어요.
Basi sisi pia wiki hii tuombe Mungu ili kanisa letu liwe kanisa la mfano la kuweza kuwafikia Tanzania na Afrika yote kwa namna hii.
특히 목사가 너무 중요합니다.
Hasa hasa mchungaji ni wa muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe. 저는 여러분 앞에서 이렇게 설교할 때 늘 부담이 많습니다.
Mimi kweli napohubiri mbele zenu muda wote najihisi uzito, sijiamini vizuri.
한국 사람이잖아요.
Mimi si Mkorea Kusini kweli?
근데 참 감사한 거는
Lakini kitu ambacho namshukuru Mungu sana kweli.
여러분들이 저를 한국 사람 반, 탄자니아 사람 반 이렇게 인정해 주시는 것 같아요.
Namshukuru Mungu sababu ninyi naona kama vile mmenikubali mimi ni Mtanzania nusu na Mkorea nusu. Namshukuru Mungu kwa hilo kwamba mmenipokea hivyo.
아멘. 그러니까 제가 여기 서 있는 거지.
Ndio maana mimi naweza kusimama hapa mbele yenu sasa hivi.
나는 진짜 여러분들 탄자니아 사람 중에 이 예비된 그 목사가 일어나기를 기도하고 있어요.
Lakini kweli naomba Mungu ili mchungaji ambaye ameandaliwa katikati yenu ninyi wa Tanzania aweze kutokea kweli.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 이런 viongozi가 일어나기를 기도하고 있어요.
Viongozi wa aina hii katikati yenu aweze kutokea, namuomba Mungu.
그리고 이번에 메시지 준비하는데 루승구, 미카엘, 또 엘리야, 지금 우리 교회 전도사잖아요. 전도사.
Na nikati naandaa message hii nikawakumbuka Lusungu, Mikaeli na Elia, hawa si wainjilisti kanisani.
지금 이 친구들을 이제 앞으로 내가 목사로 세우려고 내가 기도하고 있다니까.
Naomba Mungu ili hao waimarishwe kama wachungaji huko mbele.
친구들이 하나님이 내가 함께 하신 걸 봤어요.
Nimeweza kuona Mungu akiwa pamoja na hawa watu, ndio maana naongea hivyo.
그래서 RU에서 지금 훈련받고 있고,
Sasa hivi wanapata mafunzo ya RU.
탄자니아에 많은 그런 이제 목사가 있지만은
Ingawa kuna wachungaji wengi Tanzania,
앞으로 이 시대를 살릴 수 있는 그런 목사들로 저는 세우기를 원하거든요.
mimi natamani Mungu waimarishe wachungaji ambao wanaweza kuokoa na kuponya huo msimu huko mbele. Amen.
그리고 이제 중직자로 바라카 시자 그리고 마이클 다우디 이렇게 세우고 지금 계속 기도하고 있는데,
Na naomba Mungu nikiwaweka mbele kwa kuimarisha Baraka, Sija na Mike kuwa viongozi wa kanisa,
정말 이 현장을 살릴 수 있는 그런 그릇들로 이렇게 세워져야 되겠습니다.
lazima wawe vyombo ambavyo wanaweza kuliokoa na kuliponya shamba la Bwana mwoma huu.
근데 지금 계속 기도하면서 이들을 이끌어가고 있죠.
Kwa katikati ya kuomba bila kukoma, niko na hawa ninawaongoza hawa.
그리고 제가 뭐 할 수 있습니까?
Jamani, mimi naweza kufanya chochote kwa kweli?
제가 할 수 있는 건 기도밖에 없더라고요.
Nachoweza kufanya mimi ni maombi tu, sina kingine kweli.
그러니까 하나님이 이렇게 역사하시고 이 친구들이 이렇게 변화되는 이런 모습들이 뭐 보여지더라니까.
Lakini naweza kuona taswira za hawa marafiki kubadilika kwa sababu Mungu anafanya kazi katikati yao. Naweza kuona haya mambo.
그리고 우리 렘넌트들 중에 야, 이 아주 믿음이 이렇게 성장하는 그런 렘넌트들도 나오더라니까요.
Na pia nimeweza kuona remnants ambao wanakuwa na imani zao zinakuwa katikati ya remnants. Nimeona remnant kweli ndani katikati yetu.
다니엘 같은 경우에 지금 뭐 저 다르스살람에 공부하러 갔잖아요.
Watu kama kina Danieli kwa mfano, remnant Danieli wako kule Dar es Salaam wanasoma sasa hivi, si ndio eh?
근데 이제 이게 온라인으로 저하고 이제 소통을 하고 있단 말이에요. 기도하면서.
Lakini nawasiliana na Danieli mimi online huku nikimwombea muda wote.
야, 확실히 세대가 다르구나, 세대가.
Nimegundua kumbe msimu huu wetu ni tofauti na hawa.
이들은 앞으로 2030년, 2080년 세대를 살아가야 되잖아요.
Hawa si lazima wataishi miaka 2030 mpaka miaka 2080 hawa.
야, 다르구나.
Ni tofauti kumbe hawa nimeona kabisa.
야, 하나님이 이런 만남의 축복을 두시고 나를 탄자니아로 보내셨구나. 그런 걸 저는 깨닫는 거예요, 요즘에.
Nimegundua siku hizi kwamba kumbe Mungu aliniandaa kukutana kwangu na ninyi kusudi namna hiyo, ndio maana alinituma mimi Afrika siku moja Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 그래서 저와 여러분들이 이번 주에는 이게 진짜 이 탄자니아 아프리카를 살릴 수 있는 이런 목사들이 세워지게 해달라고 기도해야 되겠습니다.
Tuombe kweli Mungu aimarishe wachungaji ambao wataiokoa Tanzania na Afrika wiki hii kweli.
목사는 자, 하나님 보좌의, 천국의 보좌의 비밀을 누리는 사람이 되어야 돼요.
Lazima niwe mtu ambaye anaweza kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
이런 목사가 일어날 수 있도록 우리가 기도해야 되겠습니다.
Lazima sisi tumuombe Mungu ili mchungaji wa namna hii aweze kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. 이 목사가 하는 일이 뭡니까, 여러분?
Jamani, mchungaji anafanya kazi gani?
목사는 다른 거 잘 못해도 돼.
Mchungaji hata asipoweza kuwa mzuri kwa mambo mengine hamna shida.
하나님의 사람들에게 하나님이 원하시는 말씀을 이렇게 심부름을 잘 해줄 수 있어야 돼요.
Lazima mchungaji aweze kutumika kwa maneno ya Mungu ambayo Mungu anataka watu wa Mungu wayasikie, hapo tu basi.
자기 이야기를 하는 게 아니고,
Asiongee mambo yake, mazungumzo yake mchungaji.
그러니까 일주일 내내 기도해야 된다 이거예요.
Ndio maana wiki nzima lazima mimi nimuombe Mungu bila kukoma kweli.
기도 24 해야 된다.
Lazima niwe na maombi masaa 24.
Bwana Yesu asifiwe. 사무엘 시대 때 보면요, 엘리 제사장이 잘 나와요. 엘리 제사장.
Ukiangalia kwenye msimu wa kina Samueli utagundua kuna kuhani anaitwa Eli anatokea pale.
하나님의 말씀이 그 제사장에 임하지 않는 거예요.
Neno la Mungu lilikuwa halijamfikiria huyu Eli.
그래서 하나님이 한나를 통해서 사무엘을 허락해 준 거예요.
Kwa Mungu anamruhusu Samueli kupitia Hana, tunaona kwenye ile hali.
사무엘은 언약궤 곁에 누워서 살았잖아요.
Samueli aliishi pembeni ya sanduku la agano, si ndio?
하나님의 음성을 들었습니다.
Aliweza kusikia sauti ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 음성을 들을 수 있는, 그리고 성도들이 하나님 원하시는 말씀을 이렇게 전달해 줄 수 있는 그런 목사가 일어나야 되는 거예요.
Lazima mchungaji atokee ambaye kupitia yeye washirika na watu wanaweza kusikia sauti ya Mungu ambayo Mungu anataka wale watu wasikie.
목사가 이렇게 설교를 하지만
Mchungaji kwa mfano akihubiri leo,
우리와 함께 하시는 성령께서 우리에게 말씀하여 주실 수 있는 그런 영적 상태가 된 목사가 되어야 된다니까.
Lazima wewe mchungaji ambaye kwa hali yake kiroho Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi neno la Mungu likawafikia watu.
하나님 눈에 보이지 않지 않습니까?
Mungu jamani, sionekani kwa macho,
우리 마음속에 보좌로 임하시고 함께 하신단 말이에요.
lakini yuko ndani yetu kwa kiti chake cha enzi na yuko pamoja na sisi ingawa haonekani kwa macho.
시공간을 초월해서 함께 하신단 말이에요.
Yuko pamoja na sisi akivuka muda na nafasi, na transcend time and space.
그 하나님을 늘 24 누리면서 하나님의 말씀을 받을 수 있는 그런 사람, 그런 목사가 나와야 된다니까.
Lazima mchungaji atakaye anaweza akafurahia masaa 24 namna hiyo atokee.
자기 말을 하는 게 아니고, 자기 생각을 하는 게 아니고.
Asiongee maneno yake mchungaji. Asiongee mawazo yake mchungaji.
그 루승구 전도사는
Mwinjilisti Lusungu kwa mfano
말을 잘하더라고.
anaongea maneno mengi sana.
어떻게 말을 잘하는지.
Sijui anaongea maneno mengi anayatoa.
아니, 해부족은 말을 잘하거든 이상하게.
Kwa nikawa inaonekana Wahehe wanaongea sana.
그러다 저기 이린가 갔잖아요.
Nimeenda kule Iringa mimi mara moja.
이린가 가니까 뭐 그렇게 말을 많이 안 하더라고, 해부족이.
Nimeenda kule Iringa. Naona Wahehe hawaongei maneno mengi.
근데 이린가 부족 사람들은 또 보신탕을 먹는다네.
Lakini nimesikia Wairinga wanakula nyama ya mbwa.
아니, 그렇다고 이 개고기를 먹어가지고 이 말을 잘하나.
Na nikawaza huenda kwa sababu wanakula nyama ya mbwa ndio maana wanaongea sana au vipi hapo?
근데 요즘에 딱 보세요, 요즘에.
Lakini siku hizi angalia.
아니, 루승구 전도사가 이 말을 하는데 딱 하나님의 인도를 받는 이런 말을 하더라니까.
Siku hizi angalia Mwinjilisti Lusungu anapoongea, anaongea lakini anaongea maneno ambayo amepata uongozi wa Mungu, haongei ongei tu siku hizi.
목사가 완전 복음돼 버리면은 교회가 삽니다.
Mchungaji akiwa na injili kabisa, kanisa linapona, linakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 자, 하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu.
우리 나라는 세 가지가 있잖아요.
Ufalme uko aina tatu.
Nchi za ulimwenguni.
Ufalme wa nchi za huu ulimwengu.
이게 한 237개 나라가 있어요.
Ziko nchi 237 hivi duniani.
더 많을 수도 있는데
Zinaweza kuwa zaidi ya hapo.
은행 있잖아요. 은행.
Benki, mnafahamu benki nyewe?
이 뱅키가 전 세계로 다 이렇게 unganisha가 돼 있어요.
Unajua benki zote zimeunganishwa dunia nzima zote.
이 뱅키가 거래가 되는 그런 나라를 기준으로 해서 이 237개가 있는 거예요.
Nchi ambazo zinaweza zikawa na benki na watu wakatuma pesa, kupokea pesa kwa njia ya benki duniani ziko 237 ambazo zinaweza kufanya mambo haya.
그런데 거의 모든 나라가 이 강대국의 타왈리화 되고 있는 거죠.
Lakini asilimia kubwa au zote karibia hizi nchi zimetawaliwa na mataifa yenye nguvu.
왜냐?
Wenye nguvu, mataifa yenye nguvu.
왜냐 nguvu가 있다니까.
Kuna mataifa yenye nguvu yapo hivi.
여기에 타왈리화 되어 있어요. 타왈리화.
Hizi nchi zingine zimetawaliwa na haya mataifa yenye nguvu.
Nchi kama asilimia wote. 말하자면은
Kwa maneno mengine,
지금 우리가 살고 있는 이 시대에 제일 강한 나라가 어디입니까, 여러분?
msimu ambao sasa hivi tunauishi, nchi ipi ambayo ina nguvu kuliko zote duniani sasa hivi?
미국입니다. 미국.
Marekani, eh?
제일 강한 나라가 미국이에요.
Nchi yenye nguvu kuliko zote duniani sasa hivi ni Marekani.
참 감사한 거예요, 우리가요.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
하나님이 복음 때문에 시작한 미국을 축복하신 거예요.
Mungu alibariki Marekani ambayo ilianza kwa Injili, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 미국이란 나라의 이 기초 msingi가 바로 복음이라니까요.
Msingi wa ile taifa la Marekani ni Injili, historia yake.
지금 미국에서 선교사 제일 많이 파송하잖아요.
Sasa hivi Marekani ni nchi ambayo imetuma wamisionari wengi duniani kuliko nchi nyingine yoyote sasa hivi.
가장 축복받는
Ni nchi ambayo imebarikiwa zaidi kuliko zote duniani sasa kiuchumi.
경제적으로. 유럽에 있는 모든 나라의 어떤 군사력을 다 합친 게 미국보다 못해요.
Nguvu za majeshi yote za majeshi ya Ulaya na za kijeshi zote za Ulaya zikiunganishwa haziwezi kumfikia Marekani kwa nguvu yake ya kijeshi.
하나님이 이 미국이라는 나라를 쓰고 계신 거예요.
Mungu anaitumia Marekani manake.
그런데 이 미국이라는 나라를 계속 마신다로 따라잡으려고 하는 한 나라가 있다니까요.
Lakini kuna nchi ambayo mara kwa mara inataka kushindana na hii Marekani, kuikamata au kuifikia, ipo nchi.
바로 러시아.
Hiyo nchi ni Russia.
러시아하고 또 같이 이렇게 하고 있는 나라가 중국입니다.
Na pia kuna nchi nyingine ambayo iko pamoja na Russia zinaungana zinafanya hayo mambo ni China.
그리고 North Korea.
North Korea, South Korea, I mean Korea Kaskazini.
근데 우리 South Korea, Korea Kusini는 이제 미국하고 가까운 나라예요.
Sisi Korea Kusini tupo karibu na Marekani, tunashirikiana na Marekani.
우리나라에 미군이 많이 있어요. 미군이.
Kwenye nchi yetu pale kuna wanajeshi kutoka Marekani.
미군이 많아.
Wanajeshi wengi sana wa Marekani wako kwenye nchi yetu sasa hivi.
미군이 없으면은 북한이 바로 우리나라로 쳐들어옵니다.
Wasipokuwepo Marekani, Korea Kaskazini wataingia moja kwa moja.
다 정복해버립니다.
Watatukamata.
지금 우크라이나 전쟁하고 있죠.
Sasa hivi kuna vita kule Ukraine, Ukraine.
우크라이나 사람 대단하더라.
Naona wa Ukraine ni watu hodari sana.
전쟁 나면은 이 젊은이들이 다 도망가잖아.
Vita ikitokea vijana si huwa wanakimbia nchi kwa hali ya kawaida.
살려고 도망가잖아.
Wanakimbia ili wapone, wasiuawe.
탄자니아도 재신이 했지, 재신이.
Yes, mimi jeshini, wewe mimi jeshini.
왜 했는 줄 알아?
Unajua kwa nini wanafanya hivyo?
전쟁 나면 니 이거 싸워야 돼.
Vita ikitokea lazima upambane uende.
이거 했지, 재신이.
Wewe umeenda jeshini pia?
총 쏘는 거 다 배워주잖아.
Wanafundisha kupiga ile bunduki.
총 쏘는 거 배워주고 막 미사일 쏘는 거 배워주고.
Wanafundisha ile ya kupiga risasi.
그거 왜 그런 줄 알아?
Unajua kwa nini wanafundisha hivyo?
도망가지 말고.
Ili msikimbie ikitokea.
거의 다 무서워가지고 도망간다니까.
Kwa asilimia kubwa kwa sababu ya kuogopa wanakimbia.
근데 야, 우크라이나 사람들은 외국에 있는 사람들, 저기 프리미어리그 축구 선수 있잖아, 유명한 사람.
Lakini wa Ukraine, wale wachezaji maarufu wa mpira wa miguu wa kule English Premier League,
그 사람이 자기 나라에 가가지고 싸울 거라 자기 나라 가가지고 싸우다 죽었어.
ameenda kwenye nchi yake kule akipambania nchi yake kule, ameuawa kule vitani.
그러니까 지금 전 세계가 우크라이나를 위해서 기도하고 있다니까.
Sasa hivi dunia nzima inaomba kwa ajili ya Ukraine.
푸틴이 3일 만에 우크라이나 정복할 거다 이렇게 이야기했다니까.
Putin amesema ataivamia na kuipiga Ukraine ndani ya siku 3.
그래서 자기 속국을 만들려고.
Atatengeneza kuwa sehemu ya nchi yake.
근데 지금 15일이 지났는데 정복을 못하고 있네.
Atatawala. Sasa hivi siku 15 zimepita na ameshindwa kufanya jambo hilo.
와, 이전이가 대단하다.
Ni nchi hodari sana Ukraine.
Bwana Yesu asifiwe. 뺏기면 안 되니까.
Kwa sababu gani? Haifai ikichukuliwa.
우리가 기도해야 된다, 기도.
Lazima sisi tumuombe Mungu basi.
혹시 우크라이나로 가고 싶은 사람 손 들어봐.
Kama kuna mtu ambaye anatamani kwenda Ukraine anyoshe mkono katika baba kama yupo.
아무도 없네.
Hamna hata mmoja.
우리가 갈 필요는 없고.
Sisi tuna sababu ya kwenda kule.
Bwana Yesu asifiwe. 기도해, 기도.
Tumuombe Mungu.
사람들 어린아이들 다 많이 죽고,
Watoto wadogo wengi wanakufa.
러시아 하나님 없어요.
Kule Russia jamani, Mungu hakuna.
하나님 없대.
Hakuna Mungu kule wanasema.
사람이 그냥 짐승 같아, 그냥.
Watu wanaishi tu kama wanyama kule, hawamjui Mungu.
하나님이 탄자니아 얼마나 축복하셨나.
Mungu ataibariki Tanzania kubwa namna gani?
탄자니아는 하나님 없잖아요.
Mungu Tanzania sina muamini Mungu.
Nimeshangaa nilipojifunza Kiswahili kuna msamiati Mungu na miungu. Miungu ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu. 이 탄자니아를 하나님이 너무 사랑하신다니까.
Mungu anaipenda sana Tanzania kwa kweli.
그래서 탄자니아 딱 와보니까 야, 탄자니아, 케냐, 우간다, 르완다, 부룬디, 말라위 쫙 나라가 한 10개 있는 거예요.
Nikuja Tanzania mimi. Kuna nchi kama 10 hivi zimezunguka Tanzania nimeziona.
Bwana Yesu asifiwe. 그 탄자니아가 살고 탄자니아를 통해서 이제 막 살아요.
Kupitia Tanzania, Tanzania ikipona, hizi zingine zote za majirani watapona nao pia.
내가 저번에 말라위 학생이 KCMC 와가지고 공부하는 학생이 와가지고 간증하는 거 들었죠.
Nisikiza ule ushuhuda wale wa Malawi ambao walikuwa wanasoma KCMC walikuja hapa wakatoa ushuhuda wao hapa kanisani, si ndio?
말라위 아이들은 이런 말씀을 한 번도 들어보지 못하고,
Watoto wa Kimalawi hawajawahi kupata nafasi kama hiyo ya kusema la Mungu namna hii hata mara moja.
아니, 움충가지가 교회에서 설교하는데 여기다 염소를 나무에다가 달아놓고 염소 짜고 피 뿌리고 그래 예배 드린다 해.
Mchungaji anahubiri pale, anamchukua nani mbuzi anamchinja hapa na kumwagia watu damu za mbuzi kanisani huko.
지금 뭐 구약 시대야?
Sasa hivi tupo kwenye agano la kale sisi.
복음을 전혀 모르는 거예요.
Watu hawajui injili kabisa.
그리고 얼마나 힘들겠어요, 그래서.
Watoto watakuwa na mazingira magumu namna gani kule?
그 흑암 세력이 떠나가겠냐고.
Mamlaka ya giza yatakimbia kwenye hilo eneo.
그 척박한 곳에 가서 그 축구를 통해서 아이들을 살릴 수 있는 이 사람을 내가 한 사람 보내려고 한다.
Kwenye ile eneo ambalo ni gumu namna hiyo, nataka nimpeleke mtu mmoja ambaye kupitia mpira wa miguu ataweza kuliokoa lile eneo. Mtu mmoja.
Bwana 기도하는데 엘리야 잘할 수 있겠다.
Katikati ya kuomba nikawaza Elia anaweza kufanya vizuri akienda kule.
그래서 기도하고
Naomba Mungu, nawaambia
우리 교회에서 선교사로 파송하는 거야.
tunamsimika hapa kama missionary kanisani.
말라위 여자하고 결혼시켜가지고
Tunamuunganisha na mke wa Kimalawi na funga ndoa.
말하자면 그렇다는 거죠.
Kwa maneno ya kuongea.
근데 보니까 잘할 것 같아.
Lakini nikiangalia anaweza kufanya vizuri sana jambo hilo.
1차로 가고 보내서
Twende safari ya kwanza, tumpeleke kwanza.
먼저 보내고, 그리고 또 우리 또 렘넌트들 선교사들이 딱 일어나야 되는데,
Na baada ya hapo wamishonari ambao ni Remnant pia watokee pia waende.
내가요 일주일에 모시 Technical School Form 1부터 Form 6까지 아이들 우리가 복음 전하잖아.
Sisi kila wiki tunaelezea injili watoto wa Moshi Technical form 1 mpaka form 6 pale.
몇백 명이 복음 듣고 있다니까.
Mamia ya watoto wanasikiliza injili sasa hivi pale.
내가 이거 설교하잖아.
Mimi sinahubiri hapa kwa mfano.
이게 다 그걸로 전달됩니다.
Hii message inawafikia wale kule kila wiki.
그래가지고 이제 원래는 내가 그 아이들 이름이 뭐고 어디서 왔고 꿈이 뭔지 이걸 다 내 조사를 했다니까.
Kwa mwaka huu nikafanya uchunguzi, nikamwambia andikeni taarifa za watoto wametoka wapi, wanasoma nini na wana ndoto gani.
그리고 아키라 마마 같이 한번 갑시다.
Twende kule mara moja jamani, kina mama kule mkaone.
한번 가봐야 돼, 봐야 돼.
Lazima muone hayo maeneo, muyaone.
그걸 딱 조사를 했는데
Nimefanya hiyo research na huo uchunguzi.
꿈을 적었어, 꿈을.
Wameandika ndoto zao pale watoto, wanafunzi.
꿈을 적었는데 내가 늘 기대를 했다니까.
Wameandika. Nilikuwa naomba Mungu.
나는 목사가 되고 싶습니다.
Mimi natamani kuwa mchungaji labda.
나는 선교사가 되고 싶습니다.
Mimi natamani kuwa missionary labda wakati katikati yao.
한 명도 없더라.
Hata mmoja hakuna anaenda kuwa mchungaji wala missionary.
실망이야.
Nimekata tamaa nyingi.
그게 아니라 이 목사가 얼마나 축복을 받은 사람인지 모르는 거지.
Lakini sivyo. Hawajui mchungaji ni mtu ambaye amepata baraka kwa namna gani hawa ndio maana.
선교사가 얼마나 축복을 받은 사람인지 모르는 거야.
Missionary. Missionary ni mtu ambaye amebarikiwa kwa namna gani, hawajui hawa, ndio maana wanaandika hivyo.
그걸 좀 알려줘야 돼.
Natamani niwajulishe, ngoja nikawajulishe, nimewaza niwajulishe.
그럼 내가 말을 한다고 알아듣나?
Je, mimi nikiongea sasa wataelewa nayoongea?
그래서 우리 교회에서 딱 선교사를 파송해가지고
Unisimike watu kanisani kwetu waende kama wa missionary kule.
그런 축복을 어떻게 받는지 내가 보여줘야 돼.
Nataka niwaonyeshe kwamba watu wanabarikiwaje.
Bwana Yesu asifiwe. 앞으로 여기 우리 렘넌트들이 전부 다 선교사, 전부 다 목사 이래 돼야 된다니까.
Huko mbele watu wetu wote lazima kila mmoja akiuliza ndoto yako nini? Mimi ni mchungaji, mimi ni missionary, hivyo hivyo.
나는 여자들도 목사로 세우려고.
Natamani niimarishe hata mchungaji wa kike.
여자는 왜 안 됩니까?
Kwa nini wanawake haiwezekaniki? Kwa nini haiwezekaniki?
여자들이 잘할 수 있는 사역이 많이 있습니다.
Wana huduma nyingi nzuri wanawake ambazo wanaweza kuzifanya vizuri.
남자들이 할 수 없는 사역을 여자들이 할 수 있는 게 너무 많다니까요.
Kuna huduma nyingi ambazo wanawake wanaweza kuzifanya zaidi ya wanaume.
살려야 돼, 살려야 돼.
Lazima tuokoe hawa.
로마도 보아야 하리라.
Imenipasa kuiona na Rumi pia.
이 강대국을 살려야 돼, 강대국을.
Lazima tuokoe haya mataifa yenye nguvu.
영적으로는 거지요.
Kiroho hawa ni ombaomba.
Bwana Yesu asifiwe. 육신적으로는 부족한 게 없을지 몰라도
Ingawa watakuwa hawana mapungufu yote kimwili, najua huenda yapo, hawana mapungufu.
영적으로는 거지요.
Lakini kiroho hawa ni ombaomba.
여러분들이 훨씬 부자예요.
Ninyi ni matajiri sana nawaambia.
영적으로.
Kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 너무 부러워하지 마시기 바랍니다. 부자들을.
Msiwaonee wivu hawa watu matajiri.
Bwana asifiwe. 하나님이 이 복음 속에 들어가면 다 주신다니까.
Mungu atakupa vyote ukiingia ndani ya mkondo wa Injili basi.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
그리고 두 번째로
Namba mbili,
사단의 나라가 있어요.
upo ufalme wa Shetani.
눈에 보이지 않지만
Ingawa huonekani kwa macho, lakini upo huu ufalme.
요 세상 나라, 특히 이 강대국이 사단의 나라에 잡혀 있는 거예요.
Ufalme wa mataifa ya kiulimwengu wa sasa, mataifa yenye nguvu haya yamekamatwa na ufalme wa Shetani.
전쟁 이거 누가 일으키는지 아십니까?
Jamani, vita, nani anayeruhusu itokee vita namna hiyo?
푸틴 있잖아요.
Putin tunamfahamu.
푸틴의 마음과 생각을 다 사로잡아가지고
Anakamata mawazo na moyo wa Putin yule Shetani
Bwana Yesu asifiwe. 어떤 이익, 우크라이나가 중요한 나라잖아요.
kwa faida zake fulani. Ukraine si nchi muhimu?
우크라이나를 정복해야 자기 이익이 많이 되거든.
Lazima aikamate Ukraine ndipo apate faida yake kwenye nchi yake.
그리고 어떤 명예, 성공 그런 걸 다 이용해가지고 눈에 보이지 않는 이 사단이
Na pia heshima fulani, mafanikio fulani. Anatumia vitu hivyo. Shetani ambaye haonekani kwa macho
결국은 사람을 죽이고 멸망시키는 거예요.
Mwisho wa siku anaua mwanadamu na kuleta uharibifu na kumwangamiza mwanadamu.
그 사람들이 복음 못 듣고 죽으면 지옥 가잖아.
Wale watu wakifa namna ile bila kufahamu Injili tunaenda jehanamu jamani.
그리고 목사가 이걸 알고 누리는 목사가 한 사람 일어나면은 탄자니아 다 살아날 줄로 믿습니다.
Akitokea mchungaji mmoja ambaye anafahamu na kufanya vitu hivi, naamini Tanzania yote itapona, itakuwa hai.
할렐루야. 최고의 축복이에요.
Baraka kubwa kuliko zote
하나님 말씀을 다 심부름해 줘요.
tumika kwenye neno la Mungu.
기도하시기 바랍니다. 다 기도합시다. 이렇게 이런 목사가 일어나도록.
Tuombe Mungu ili mchungaji wa namna hii atokee jamani.
누가 될지는 몰라. 뭐 기도하면 하나님이 하신다니까.
Hatujui naye atokee, Mungu atafanya mwenye, Mungu anajua nani atokee.
여러분 가운데는 선교사도 있고
Kuna wamishonari katikati yenu, kuna wachungaji katikati yenu hapa, kuna mama wachungaji wako katikati yenu,
목사도 있고 사모님 될 사람도 있고 그리고 또 교회 지도자가 될 사람도 있고.
na kuna viongozi wa kanisa wako katikati yenu.
아멘. 어떤 목사가 일어날 수 있도록 기도해야 되냐면은
Tuombe Mungu ili mchungaji wa namna gani atokee.
하나님께서 모든 것을 다 책임지신다.
Mungu achukue majukumu yote ya huyo mtu ambaye atashughulika naye.
9절 10절에 보면 나오죠.
Angalia kwenye 9:10 pale kwenye maandiko.
Pesa, 공부, chakula, viatu na kadhalika. Bwana asifiwe. 모든 걸 다 책임지신다고 나와 있다니까.
Sasa amesema yote yeye atayashughulikia.
Mitume를 세울 때 딱 이야기를 maagizo를 할 거예요.
Wakati anaimarisha mitume, aliambia
Maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikana maisha yote. 이 뭐 목사가 돼가지고 뭐 다른 거 막 걱정하고 돈 걱정하고 이게 안 되는 거예요.
unakuwa mchungaji unakuwa na wasiwasi na vitu hivi na vile, haifai.
Bwana asifiwe. 진짜 내가 이렇게 목회자 삶을 이렇게 살아왔잖아요.
Mimi nimeishi maisha ya mchungaji kwa sababu sasa
하나님 다 계셔.
Mungu amehusika na mambo yangu yote nimeona.
하나님 내 마음을 다 알아.
Mungu anafahamu moyo wangu wote.
난 솔직히 내가 굶어본 적이 없어.
Kikweli sijawahi kulala njaa.
Bwana Yesu asifiwe. 목사는 준비해야 될 게 두 개가 있어요.
Na vitu vile ambavyo tu mchungaji anapaswa kuviandaa viwili tu:
메시지 준비하고
kuandaa message
그리고 이사 준비만 하면 돼요.
na kuandaa na kujiandaa kuhama muda wote.
Bwana Yesu asifiwe. 모든 거 다 책임지시는.
Mungu atahusika na vyote vya yule mtu.
근데 솔직히 내가 선교사 하러 여기 아프리카 왔지.
Mimi nimekuja Afrika kama missionary.
내가 아들이 두 명 있잖아요. 아들이 두 명.
Nilikuwa na watoto wawili wa kiume, si ndio?
걔들은 아무 이유도 없이 나를 따라온 거예요.
Wale wamenifuata mimi huku bila hata sababu yote, hawajui, wamenifuata tu mimi.
그걸 요만할 때 왔는데
Wamekuja walipokuwa wadogo namna hii.
현지인 학교 보냈다니까.
Niwapeleka shule za Kitanzania.
현지인 학교 갔는데 야, 너는 머리털이 왜 이렇게 생겼냐?
Wameenda kule shule za Tanzania. Wakaanza kuangalia yao nywele zao kwa nini ziko hivi?
보자.
Walikuwa na kigoe kidogo.
애들이 막 괴롭히고 있잖아.
Watoto wakawa wanafanyia hivi press.
너는 왜 눈이 그렇게 생겼어?
Kwa nini macho yako yako hivyo? Walikuwa wanauliza wanangu kidogo.
그러면 스트레스 받잖아요.
Wanapata stress wengine.
그러니까 나한테 화내는 거야.
Wananikasirikia mimi baba yao.
왜? 에? 아빠가 뭐 선교사인데 우리가 이 아프리카 와가지고 뭐 하는 거냐?
Kwa nini baba umekuwa missionary umekuja huko Afrika?
그래, 내가 기도해서 미안하다면서 기도해.
Nikaomba Mungu kwa moyo wa msamaha kwao.
근데 얘들이 이제 성장하는 걸 내가 봤잖아요.
Nimeona jinsi wanavyokuwa hawa, nikaangalia.
우리가 뭐 돈이 어딨어.
Sisi tuna pesa wapi bwana?
근데 하나님이 책임지시더라고요.
Lakini Mungu amehusika nao kwenye vyote hawa.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 큰애가 미국에서 대학을 졸업했어요.
Huyu mkubwa amehitimu chuo kikuu kule Marekani.
그래가지고 이제 자카르타, 인도네시아, 거기서 국제교사를 했다니까.
Na ameenda kule Jakarta in Indonesia kama mwalimu international teacher.
그래가지고 자기가 더 공부를 하고 싶은 거야.
Yeye alikuwa anatamani kusoma PhD.
박사. 그래서 유엔 있잖아, 유엔.
Unafahamu UN, Umoja wa Mataifa.
유엔에 가가지고
Akaenda kule UN, Umoja wa Mataifa.
아빠 선교하는 걸 돕고 싶은 거야.
Akasema natamani kumsaidia baba kwenye eneo la mission.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 뭐 shirika BHT, shirika 자격인데 이 진짜 너무 힘들잖아.
Akakashirika ka PhD kasi kadogo, mazingira si magumu.
그리고 또 일을 많이 해야 되잖아.
Lakini lazima tufanye mambo mengi na kazi nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 미국의 대학에서 석사, 박사 완전 장학금으로 공부시켜주겠다고 오라는 데가 나타난 거예요.
Sasa hivi amepata nafasi kwenda kule Marekani, akapata scholarship asilimia zote kusoma masters na PhD, wamemwambia njoo.
돈 하나도 안 들이고.
Bila pesa kutumika hata kidogo.
그 공부할 때 월급도 나와, 월급도.
Na unasoma unapewa na posho.
근데 11조 보내라고 이야기해요.
Nikamwambia basi tuma sasa hata fungu la 10.
여기로 보내, 11조 탄자니아 보내.
Nikamwambia fungu lako la 10 tumaga huku basi.
탄자니아는 돈이 많이 필요하다.
Tanzania inahitaji pesa nyingi.
이 렘넌트들 살려야 되니까.
Lazima tuokoe hawa remnant, tuma.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 그렇게 축복하시다니까.
Mungu amembariki namna hiyo.
하나님 완전 책임지시는 거야.
Mungu kumbe anahusika na mambo yote haya.
그것뿐만 아니라
Sio hilo tu wala sio kwa huyu tu.
내 삶을 생각해 볼 때
Nikiangalia tazama maisha yangu nikiangalia,
Bwana Yesu asifiwe. 걱정할 필요 없어.
Mungu anahusika na kila kitu.
목사 될 사람 한번 손 들어봐요.
Nani ambaye atakuwa mchungaji anyoshe mkono?
기도하시기 바랍니다.
Muombeni Mungu.
여러분 자녀들이 진짜 이런 목사 되도록 기도해요.
Muombeni Mungu ili watoto wenu wawe wachungaji wa namna hiyo.
할렐루야. 기도하라니까.
Muombeni Mungu.
기도 제목이에요, 이 말씀이.
Nimewapa haya maneno, neno la Mungu ni maombi kwenu.
그럼 목사는 아무도 걱정할 필요가 없어.
Kwa mchungaji hapaswi kuogopa kwa chochote.
Bwana Yesu asifiwe. 딱 이게 누리면은 걱정이 안 된다니까요.
Ukifurahia hivi huwezi kuogopa haya mambo.
그리고 세 번째로 usiogope.
La tatu ya
Mchungaji, wachungaji asiogope.
wachungaji wasioogopa.
Bwana Yesu asifiwe. 핍박을 두려워하지 않는 자.
Msiogope, mchungaji asiyeogopa mateso.
핍박이 온다니까.
Mateso yatakuja wakati fulani yatakuja.
어떤 핍박이 옵니까?
Mateso gani yanakuja wakati?
17절에서 23절.
Angalia 17:22.
사람들이 미워하는 거야.
Watu watawachukia nyinyi.
내가 평소에 좋은 관계 좋은 사람이
Watu ambao mahusiano yao mazuri kwenye siku za kawaida.
갑자기 나를 막 미워하는 거야.
Ghafla nashangaa yule mtu anaanza kushika kati mtu ambaye anafanya naye kawaida.
사람들이 미워할 때 절대로 두려워하지 마시기 바랍니다, 여러분.
Msiogope watu wanapowachukia ninyi jamani.
우리가 진짜 복음 전하려고 하잖아요.
Sisi kama tunataka kweli kuelezea watu injili huko nje,
사람 미워한다니까.
watu watawachukia nyinyi.
사단이 역사한다니까.
Shetani atafanya kazi.
그럴 때 속으면 안 돼.
Wakati ule msidanganyike.
그러다가 시험 많이 들거든.
Wakati ule utajaribiwa sana.
이런 목사가 일어날 수 있도록 기도해야 됩니다.
Tuombe Mungu ili mchungaji wa namna hiyo atokee asiyeogopa mateso.
그리고 wenye madaraka, siasa, 이 siasa를 통해서 또 미워할 수 있다.
Watu wanaweza kuwachukia ninyi kupitia siasa pia.
Bwana Yesu asifiwe. 이 참 조심스러운 간증인데
Huu ni ushuhuda ambao nahitaji kuwa na tahadhari nao.
내가 여기 한 20년 있었잖아요.
Sasa kama Tanzania kwa miaka 20 hivi.
지금까지 쭉 사역을 하면서 나를 괴롭힌 사람이 꽤 많이 있어요.
Mpaka sasa kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakinichokoza mimi kwenye umishonari wangu.
나는 진짜 기도만 했다니까.
Mimi nilikuwa nikimwomba Mungu tu.
근데 하나님이 다 이렇게 해결하시더라고요.
Lakini Mungu amechange, ametatua mwenyewe hao wote walikuwa wanachokoza na kunisumbua.
어떤 사람은 데려가 버리고,
Wengine Mungu kabisa amewachukua kabisa, wamefariki.
어떤 사람은 아주 막 힘들게 돼버리고.
Wengine Mungu amewafanyia na mazingira magumu, Mungu amefanya hivyo.
하나님이 다 그렇게 하시더라고요.
Kumbe Mungu anafanya hivyo jamani.
두려워할 필요가 없어.
Hakuna sababu ya kuogopa.
아멘. 특히 가족들이 나를 미워해요.
Sasa wanafamilia wangu walinichukia mimi.
원수가 가족이다.
Yesu amesema adui zako ni wanafamilia wako.
예수님
Yesu amesema hapo.
집안에 있는 거예요. 가족.
Anasema adui yuko nyumbani mwako.
왜 웃으십니까?
Kwa nini unacheka mama?
원수가 집에 있더라.
Adui yuko nyumbani mwako.
내가 아프리카 간다고 하니까 우리 어머니가 아프리카는 못 간다.
Niliposema naenda Afrika, mama yangu akaniambia wewe uende Afrika.
절대로 아프리카는 가지 말고 네가 목사 돼가지고 한국에서도 잘 목회할 수 있는데
Ananiambia kama usiende Afrika mama yangu. Wewe umeshakuwa mchungaji, utafanya uchungaji wako vizuri hapa Korea.
그 멀리 아프리카를 왜 가려고 하냐.
Kwa nataka uende huko mbali kwa Afrika wewe.
하나님이 우리 어머니 데려가 버려요.
Mungu akamwita mama yangu akamchukua.
그리고 내가 여기서 사역을 하고 있는데
Nilikuwa nafanya huduma mimi huku.
우리 아버지가 돌아가신 거예요. 우리 아버지가
Baba yangu aliitwa na Mungu.
Alifariki.
Alifariki.
가야 되잖아.
Lazima niende, ilikuwa
안 갔어요.
sikwenda, sikupata nafasi ya kwenda.
안 갔어.
Sikupata nafasi ya kwenda, sikwenda.
왜? 그때 RU라는 그 유명한 사역이 진행되고 있었거든.
Walikuwa tuna huduma ya muhimu sana ya Rutu tulikuwa tunafanya huku kwenye kile kipindi.
못 갔다니까.
Sikuweza kwenda, nilishindwa kwenda.
이런 목사가 일어날 수 있도록 기도하시기 바랍니다.
Ombeni Mungu ili mchungaji wa aina hii atokee.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
이 말씀을 붙잡고 한 주간 동안 하나님의 나라와 의를 구할 수 있는 저희들 되게 하옵소서.
Mungu tuweze kukamata lako ili tuweze kuomba kwa wiki nzima kutafuta haki yako.
하나님께서 역사하신 것을 우리의 삶 속에서 볼 수 있도록 축복하여 주시옵소서.
Mungu tubariki na kuziona kazi zako zikitokea katikati ya maisha yetu.
오늘 말씀 듣는 자들의 영적인 문제가 치유되는 시간 되게 하옵소서.
Mungu uwe muda wa kuponya matatizo kiroho wale wote ambao neno lako leo.
저들의 모든 삶에 하나님께서 역사하여 주시옵소서.
Mungu kafanye kazi kwenye maisha yao yote hao.
정말 올바른 복음 알고 올바른 교회를 사역할 이런 목사들이 많이 일어날 수 있도록 우리 교회들 축복하여 주시옵소서.
Mungu bariki kanisa letu, mchungaji ambaye anafahamu injili kamili na huduma sahihi, Mungu akaweze kutokea kanisani kwetu.
감사하며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu.
아멘.